Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, leo nina jambo la ghafla sana ambalo nataka nilieleze kwa ufasaha au kwa uchache kabisa. Kuna huyu ndugu yetu, yeye ni mwanamuziki anaitwa Harmonize. Katika mambo ambayo aliyoyaongea, hii ni kufuru tosha kabisa. Yaani amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza anasema bila uoga, bila wasiwasi, bila hofu ya kwamba anahisi kwa namna jinsi ambavyo ilivyo kwamba huenda Mwenyezi Mungu akawa ni mwanamke.
Huenda
Huenda
kwa nafasi kubwa sana Mwenyezi Mungu akawa mwanamke.
Alafu hapo hapo anasema ingawa katika vitabu vya dini sisi tunajua Mwenyezi Mungu hafanani tena, akasoma qul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hafanani.
Kulingana na kitabu vya dini vinavyosema kwamba Mwenyezi Mungu hafanani wala hafananishi. Posti yangu ikiendelea kusema hivyo.
Ndio.
Sipingani na vitabu vya dini vinavyosema kwamba Mungu hafanani wala hafananishi. Kwa sababu vitabu vyote vinasema hivyo. Nataka kusomea na aya kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kama wewe umeweza kusoma ukasema Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, kwa nini unasema huenda? Maana yake imani yako ina udhaifu, na maana yake ya kwamba ukiwa katika hali ya huenda huenda huenda, wewe sio Muislamu, wewe ni kafiri wa kawaida katika hali ya namna moja au nyingine. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo alolisema hatari sana katika hali ya namna hiyo, akasema Waislamu, akasema ya kwamba sisi tumekaririshwa, tumekaririshwa toka watoto, tumekaririshwa misikitini, makanisani.
Tumeaminishwa tangu tukiwa tunakuwa, ukienda kanisani, ukienda msikitini, Mungu Baba, Mungu Baba. Kwa tunaamini hivyo.
Kwanza sisi tukwa tumwambie katika Uislamu au katika dini tukufu ya Kiislamu na misikitini, hakuna Muislamu hata mmoja alokaririshwa Mungu anaitwa Mungu Baba. Hakuna Muislamu hata mmoja alokaririshwa katika hali za namna hiyo. Ni yeye mwenyewe, na kila siku tunamwona yuko bize na wanawake, mara mwanamke huyu, mara mwanamke yule, mara kaenda makanisani, basi ili mradi ni mtu ambaye hata asioeleweka yeye ni mtu wa hali ya namna gani. Hujulikani ni Muislamu, hujulikani ni Mkristo. Leo upo kanisani, kesho uko msikitini. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Lazima uyaseme hayo ambayo unayasema, kwa sababu hueleweki, hujielewe mwenyewe hapo ulipo. Utamuelewa Mwenyezi Mungu kweli? Haya, anasema ya kwamba hajawahi mtu kukaa hata siku moja akajiuliza huyo Mungu yupoje, yupoje? We mwenyewe umetoka kusoma hapo aya, hafanani na chochote, alafu unataka kujiuliza yupoje, yupoje? Unaona mambo jinsi yalivyo. Maana yake inaonyesha kabisa ya kwamba wewe hujielewi, na inawezekana ikawa bangi unazovuta pia zimeenda mahala pabaya katika hali ya namna moja au nyingine. Hii ni hatari kabisa katika mazingira kama haya. Yaani anataka kujua Mungu yupoje, yupoje. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amesema kuna watu akhiri zamani zikifika mwisho wa ulimwengu, kuna watu watafika wakati wataanza kujiuliza, je, huyu Mwenyezi Mungu khalaqa kulla shay'in, ameumba kila kitu, faman khalaqahu? Sasa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alomuumba ni nani katika hali za namna hii? Eti anashangaa kuona kwamba mwanamke anabeba ujauzito kisha mtoto anapita katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Sasa jiulize swali, kwa hali ya namna hiyo basi anahisi Mungu anaweza kuwa mwanamke eti kwa hali ya namna hiyo?
Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivyo? Kwa sababu ukiwaza mama tisi ina make sense, kwa sababu production ya mwanadamu yeyote hatua kwa hatua inakamilika tumboni kwa mama. Kwa nini usiwaze hivyo?
Jiulize kwanza, anayesababisha hatua hizo ziweze kupita ni nani? Ndio utapata majibu yaliyo sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya kufikia katika hatua hizo, mwanadamu anaanza katika sulbi, kwa maana katika mgongo wa mama. Labda nianze aslul masala, asili ya mwanadamu kwanza ni udongo. Hilo jambo kwanza ulifahamu. Mwanadamu ameumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba huyu mwanadamu, kwa maana limetengenezwa frame la mwanadamu likakaa kwa muda mrefu sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hal ataa ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Kabla ya wewe kuhisi labda Mungu anaweza kuwa mwanamke, jiulize kwanza, kabla ya huyo mwanamke aliyopatikana hapa duniani, nani aliyomleta katika hali ya namna moja au nyingine? Jiulize kwanza hapo tu, katika hali ya tuliza akili, acha kwanza kuvuta bangi ili akili ikae sawa sawa, unaweza ukajifahamu kwa uzuri. Kabla ya kuanza kufikiria kwa nini asiwe mwanamke, anza kwanza kwa sababu tunapita hatua katika tumbo la mwanamke, anza kwanza kujiuliza huyo mtu wa kwanza ambaye hakupita katika tumbo la mwanamke, nani aliyomfanya kuwa yupo katika hali ya namna moja au nyingine? Utapata majibu yaliyo sahihi kama utaacha kuvuta bangi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, huyu mwanadamu akakaa takriban miaka mingi, ndio Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu amepitiwa na miaka mingi katika dahar, hakuwa ni kitu chochote. Allah subhanahu wa ta'ala kisha akampulizia roho Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wasalam, roho ile fastadarat ruhuhu, roho ikazunguka katika sehemu ya ubongo wake takriban katika muda unaokadiriwa miaka 200 katika hali za namna hiyo. Roho ikashuka chini kidogo mpaka ikaenea katika mwili mzima. Sio historia, ni historia ndefu kidogo katika hali za namna hiyo. Anapatikana Nabii Adam. Baada ya hapo Allah anamtoa Bi Hawa, mama yetu Mama Hawa anatolewa katika ubavu wa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wasalam. Hilo ushangai, unashangaa hatua za ujauzito ndani ya tumbo la mama ndio ikakupelekea wewe kuona kwamba huyu mwanamke atakuwa Mungu. Anawezekana Mungu akawa ana jinsia ya kike. Subhanallah, subhanallah. Hii ni kufru ni ya wazi wazi, na tunakwambia rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya uliyosema ni hatari kubwa mno kwako katika hali ya namna moja au nyingine, hatari sana katika hali za namna hiyo. Kabla ya kufikiria hatua za ujauzito, fikiria kwanza hatua za huyu ambaye ametolewa katika ubavu wa Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wasalam. Wallahi ni hatari sana. Usimpe Mwenyezi Mungu maumbile. Eti wakati ukikaa unaweza ukahisi labda Mwenyezi Mungu ni jabali fulani kubwa lina mandevu hivi.
Mungu ni zee fulani, yani limekaa sehemu kama limlima hivi lina madevu.
Hizo sio fikra za Kiislamu, hizo ni fikra za bangi, sio fikra za Kiislamu hata siku moja. Hakuna Muislamu yoyote kwamba eti akikaa na mdhukuru Allah fikra yake inakuja katika akili yake kwamba ni jabali fulani hivi lina madevu hivi na nini ndio Yani hatuna Mungu wa staili hiyo, mzee wangu, hatuna Mungu wa staili hiyo kabisa. Mola wetu ni yule ambaye sifa yake kwanza hakuzaa, hakuzaliwa, halali, hafanani na chochote. Huyo ndio Mungu wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unayejiita Harmonize, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka kilichokuchanganya ni hao wanawake. Yani, na inaonekana wewe ni mshamba sana wa wanawake. Yani acha ushamba. Yani huo ni ushamba tu ndio ambao unakupelekea katika hali za namna hiyo. Yani kana ni mshamba mshamba mno katika swala la wanawake hili. Punguza ushamba ndugu yangu. Wanawake wapo tu. Hao wanawake wapo tu wa kila namna. Sasa hao ndo walokufanya wewe ukachanganyikiwa. Sasa rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, achana na fikra hizo. Hizo fikra ni hatari mno kwako wewe. Hatari mno. Mwenyezi Mungu ashindi kukugeuza mara moja ukawa mtu wa maajabu katika dunia hii. Tunaomba Mungu akunusuru na akulinde katika hali za namna hiyo na akuzindue katika akili yako na fikra zako. Mwenyewe anasema kabisa inawezekana, yani katika yale unayoongea mtu kaonekana mwenda wazimu.
Ukifikiria more than that, unaonekana kichaa, unaonekana akili zako haziko sawa.
Sasa wewe unaona uko sawa? Huo ni wewe kweli, ni wenda wazimu kweli kabisa, dhahiri kabisa, shahiri katika hali za namna hiyo. Na mwisho kabisa, mimi ni msifu sana na nimpe big up sana ndugu yangu huyu Mwijaku. Wallahi amefanya kazi kubwa sana, kafanya kazi kubwa sana. Mara nyingi nimekuwa nikimuona akiona jambo ambalo sio, huwa analisemea, na hivi ndivyo ambapo inavyotakiwa. Muislamu anakuwa hivyo, nenda mbele, rudi nyuma pia, sio unakwenda kwenda tunapogoma pogoma ovyo ovyo tu, hapana. Inafikia wakati kuna jambo fulani ukifika, hebu ogopa basi katika hali za namna moja au nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Rudi kwa Mola wako. We Harmonize umekosea sana, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tengua kauli zako biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Mola wetu ni msikivu, Allah anasameh madhambi yote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.